Mambo ni taratibu.
无敌
Basi kabla sijaendelea na sehemu ya 11, nilikuwa na tangazo kwa Waislamu wote.
是
Waislamu wote ambao wanakwenda msikitini na kujua nini maana ya Uislamu, yani unyenyekevu.
侮辱公
Unapoingia chooni, tofauti na dua za chooni, chunga sana usiweke simu yako chini. Unajua unapokwenda chooni alafu unaiweka simu yako chini, kwa sababu sisi tunaingia chooni lakini tunachukua uzu. Binadamu anachukua uzu, maana kuna kitu kinaitwa kuchukua uzu ili kujitoarisha, kujiweka safi na kumkaribia Muumba mbingu na nchi. Sasa unapokwenda chooni unaiweka simu yako chini alafu kisha unaibeba unakwenda nayo msikitini.
在眼里
Kumbuka unatia visivyotakiwa kutiwa katika sehemu ambayo haistahili.
联盟的成。
Kumbuka sana hilo, japo unaliona ni dogo lakini ni kubwa sana. Usichukue simu yako ukaiweka chini ukiwa chooni, alafu ukienda kuswali unaiweka pembeni tena hapo unaswali. Utakuwa unawaharibia wengine wasio na hatia.
方这
Tusonge mbele, sehemu ya 11 tulipoishia ni pale pale.
臣昨夜闻讯，即刻全城搜捕，自可拿下。
Mzee anasema kuna jambo moja ambalo tulikuwa tumeweza kuhangaika nalo kuanzia jana. Tulisikia juu ya huyo muuaji. Nasemekana muuaji ambaye alikuwa anataka kuingia kwenye nyumba ya binti alishakamatwa, ambaye hajulikani lengo lake ilikuwa nini na hajasema.
此人已经插在我北邻的，
Tunaitaka sana mahusiano na hiyo nchi ya Queen.
就是
Kwa hiyo yale yote mabaya yaliyotokea, ruksa, tunaombeni msamaha, mtusamee.
臣已经
Huyu bwana alikuwa na kipisi kidogo cha barua ambacho kwa kinaonekana.
云房
Asema kwa hiyo mtoto wangu jana usiku pia alikuwa ni mtu mwenye kutaradadi na jambo hili kidogo, alishaanza kuhangaika nalo sirisiri, labda pengine angelijua kama angemkamata mtumiwa.
身形，
Huyu ni mtoto wa waziri huyo.
全押下去斩。
Asema mchukueni huyo mkate kichwa huyo muuaji.
此次是朕的臣子行，
Asema iliyobaki hapa
究竟如何处置？
sasa tumsikilize princess mwenyewe atatoa maamuzi gani juu ya huyu jamaa. Crown Prince yuko hapa. Binti ana akili mingi sana. Akainuka.
陛下，
Mheshimiwa Mfalme Pisha, yani mtukuzwa.
无论是
Naweza kusema hizi ni misunderstanding, kwa hiyo nitakuwa tuziweze kuzirekebisha kwa haraka.
之女，身
Kwa sababu mimi ni mwanamke niliyekuja kuolewa hapa.
是不希望这事。
Kama ndugu zangu wakisikia habari hizi, manake ndoa italeta shida.
二，倘若这事传到我，
Huu muunganiko utakuwa sio wa upendo tena. Kwa hiyo kulingana na haya yaliyotokea, basi nilikuwa naomba tuweze kuyamalizia hapa.
还会影响两国。
多谢公主。
Shukuru sana princess.
请问公主，什么要求？
Princess, una ombi lingine lolote?
公主，
Princess kabla ya ombi kichwa kama kinamgonga zaidi.
陛下，头痛难忍，
Mheshimiwa Mfalme anasema kichwa kinaniuma sana, naomba nipumzike.
陛下，末将
Pisha, nafikiri ni wakati wa kumpa ruksa bibi akapumzike, yani mtukuzwa Pisha.
的起居习惯不太了解，而导致的防卫疏漏，还请陛下重新将西岐侍卫调回公主府。
Sasa hivi tulichokuwa tunakiomba, jumba la Mheshimiwa Princess lilindwe na sisi wenyewe.
准奏。
Bana fanya unachotaka.
多谢陛下。
Asante Mheshimiwa Mfalme.
宇文节，虽
Wewe jueni, kutokana na sababu ulioifanya haina ukweli na kuingia kwenye chumba cha princess, utaadhibiwa bakora 15.
国罪难，官降两级。
Utapigwa 15 bakora 15 na kutolewa vyeo vyako viwili. Yaani unateremshwa cheo viwili, vyeo viwili unateremshwa chini. Akilia akisema sina hatia, sina hatia.
陛下，奴乐深感不适，歇息吧。
请公主早点回去休息吧。
Zile bakora zilimuhusu. Chap chapu, hamna cha prince wala nani. Pigwa flogi za hatari. Baba akiwa amekaa hapo anasubiri amchukue aondoke naye. Lana sumaka.
启禀公主，北陵的兵已经换。
Anasema sasa hivi tayari kila kitu kimekaa vizuri. Jumba zima lote ile tumeshaliweka chini ya mipango yetu sisi.
公主啊，
Princess hii,
公主啊，哦，还用得着？
Madam Kui anasema baada ya ili tukio kutokea la moto, kama utakubali niendelee kuwa mtumishi wako naomba nije.
你做出这般，
Anasema maana hiyo inaonekana kabisa kwamba una wala kini ya kuja kumtumikia Madam Princess.
赶紧走，
Kwa hiyo huwezi kuwa na hiyo fursa. Kwa hiyo ishia hapo na hata mlangoni usiingie tena.
走啊！
奴告退。
Haya, mimi naenda.
香善，
Sonsha, ndio princess.
是，公主。
于尚书找了替死鬼，
Anasema kwa kuwa tayari tushatengeneza mazingira mazuri na tumeshajua watu, tumesha respect, wanasema tumesha suspect watu ambao wanathiriani.
多加小心。
Na adui wa kweli tunaye sisi, kwa hiyo tuliza mzuka.
林月和莲心也都受了惊吓。林仙，
Na nyinyi wawili msishtuke.
如今府中都是我们自
Sasa hivi hakuna jipya tena litakalokwenda nje. Kwa kuwa jumba letu linalindwa na walinzi wetu wenyewe, na yule adui wa kweli sisi tunaye, tunamjua.
奴间看到狼
Kwa hiyo si wakati wa nyinyi kuwa na mashaka wala wasiwasi.
是很隐秘，我怕他醒来
Kwa maana yake yule adui ambaye binti alikuwa amemzima, mpaka sasa hivi wanasema wanaye, na wao ndo wanajua kuhusu huyo adui wa kweli ni nani na yuko wapi.
脚你再之后就不知道了。
Lakini sijui ni kitu gani kilitokea baada ya mimi kumpiga pale panga, maana jamaa aliingia ndani. Asami tayari nishamchukulia uangalifu alipoingia pale, lakini sikujua kama angeingia huku ndani na kuweza kufunga mlango.
你还好吧？
Uko salama binti?
啊，我没事儿，昨来的可及时了。
Ndio. Niko salama, unajua tangu jana kwenye nyumba ya princess. Asema pia mimi nilikuwa naogopa zamu yangu ya kukaa nyumbani, afu binti nyewe muweze kupata tabu.
姓于的，我绝不轻饶。
Lakini usijali, kila kitu sasa ni sawa.
那我不
Anasema bila shaka wala huhitajiki tena kuwa na mashaka, na wala huna namna ya kufikiri kuniomba kamsamaha kiaina.
什么的。
嗯。
那给你，
Hii hapa ni kwa ajili yako.
都洗干净了。
Tayari nilishaweza kukitumia hichi kitambaa, nimekiosha, sasa nakurejeshea. Alipompa binti alikimbia kwa kicheko kweli kweli kwenye nyumba ya mheshimiwa mfalme. Anafikiria juu ya huu uvamizi, ni nani aliufanya. Leo akiwa amekaa anagonga kitu white.
陛下，范阳王到了。
Anasema Fengyang amekuja, Prince Fengyang. Heshima yako mheshimiwa. Sungmingi, karibu kiti.
坐吧。
Yeye ndivyo anavyomuitaga Sungmingi.
玄明，上次公主府遇刺之事，
Sungmingi, nimekuwa na fikira nyingi sana kabla hujaja kuhusu uvamizi uliotokea jana. Wewe unasemaje kwenye nyumba ya princess?
臣弟呢？
Kwa nini umeniuliza mimi?
此事太子
Anasema hii issue iko wazi kabisa, inaonekana ni Crown Prince pamoja na Yushia na baba yake ambaye alikuwa ni mzee waziri mkuu.
是为了才把他遮掩，
Ndio maana nikasema nafikiria kuhusu hili jambo,
子让朕失望，朕实在不放心。
maana tayari nimeshakuwa na wasiwasi juu ya Crown Prince. Kuna kitu anafikiri kufanya.
臣弟知皇兄心中主意的太子。
Ni mtu ambaye anaonekana kuharibu haribu labda fikira, ana wasiwasi na Prince Wuyu, yani Prince Crown Prince Lee.
如今又到
Leo
云儿的忌日，
ni siku ya kifo cha mtu anaitwa Yunshi. Huyu mwanamke nilioana naye mimi, lakini alifariki dunia
朕又岂能辜？
na nashindwa kuweka ile ahadi ambayo aliniombaga. Kuna ahadi ambayo alimwombaga huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mke wake. Siku hiyo wakati radi ilipokuwa ikipiga sana, mke wake alikuwa mfariki dunia ambaye anaitwa Yunshi. Sasa mfalme anaita Yunxia.
臣妾是
Anasema sina muda wa kutosha kuendelea kubaki katika dunia. Tafadhali nipe ahadi moja tu.
不要之气
Anasema huyu mtoto wetu huyu sio mtu ambaye ni interest na nguvu za kiserikali,
将为之
wala usimlazimishe, hata kama akikuwa mkubwa. Usimlazimishe huyu mtoto, usimlazimishe kabisa aje kuishi maisha yake kwa mateso.
求
Huyu usiseme hivyo Yunshe.
你若真心
Anasema kweli kama unamjali mtoto huyu,
待他长大，
pindi ambako akikua,
给他一个
mpatie renki za kuishi maisha ambayo atampa aishi bure, yani asiwe sehemu yoyote ya nchi, aishi maisha yake hadi tu. Inipe hiyo ahadi, aishi maisha yake, asifanye jambo lolote katika serikali, niweke ahadi hiyo. Lakini mheshimiwa mfalme kabla hajasema ndio au hapana, jibu alikuwa nalo yeye mwenyewe. Mkewe alifariki dunia, ambaye ni mama yake na wanamuita Prince Lee, ambaye ndo huyo Nsambobo tuliokuwa naye anapiga mkono kinyama nyama.
Bahati mbaya jomba alipokuwa anahudumia akamdondosha mbona ndoa hata hiyo kwako staki.
没用的东西。
Mfalme leo amekaa vibaya, hii siku ya leo sio nzuri kwa mfalme.
这是不是？
Kwa nini unakuwa mzembe hii siku ya leo? Si unajuaga ni hatari wewe, toka. Hawa wanaitwaga maenuchi hao. Hawa hawana hata watoto hao. Wanakaa pembeni ya mfalme. Nisindikize.
云灵，
Nisindikize kwenye kaburi la Yuni. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha huyo mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Youn, yani Youns mama yake, na mshikaji ambaye anamuita Prince Lee. Anataka kusindikizwa na huyu bwana aloitwa, lakini akaambiwa ishia hapo hapo.
贵妃娘娘，儿臣来祭拜您了，在天之灵安息。
Lady Yuni, niko hapa kukupa heshima. Huyo ni Crown Prince alitangulia, kumbe na yeye ilikuwa ni siku ya kutoa heshima kwa huyo mama marehemu. Kwa hiyo watu wote walikwenda katika hiyo kaburi. Angalia jinsi wenzetu ambavyo wanavyofanya juu ya makaburi ya hawa watu ambao wanawaheshimu.
父皇，
Baba,
你怎么在这儿？
unafanya nini hapa?
儿臣想起贵妃娘
Anasema pindi ambako Lady Yuni alipokuwa yuko hai, nakumbuka alikuwa ananijali.
娘的出来说，贵妃娘娘就
Alikuwa ananitizama kama mama yangu wa kweli kabisa.
今日是贵妃娘娘的儿臣礼。
Kwa leo nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa heshima zangu na mimi.
总算你还记得。
At least bado namuona kama ni mama yako eh?
贵妃娘娘对儿臣的好，
Lady Yuni, nakumbuka huruma yako kwangu mimi.
放心，
Kwa hiyo usijali kuhusu maisha niliyokuwa nayo.
都
Nitamchukulia uangalifu huyu ambaye ni Prince Lee kama jinsi ambavyo ulivyokuwa ukinijali mimi.
爱护儿臣。
Amechoma udi mitatu. Lakini pale kwenye mlango ndo kumeandikwa kaburi la Yuns mwenyewe. Sasa jamaa anashangaa mzee anaingia ndani. Ina maana ili kaburi sio liko hapa nje, ni hilo nyumba ndo kaburi. Ina maana mtu kazikwa ndani ya hiyo nyumba. Ina maana katengenezewa mtu ghetto kabisa anaishi hapo. Ndani ya kaburi sasa ndio kuna mtu yupo. Naye huyu wanamuita Bwana Prince Lee. Alitangulia asubuhi kabisa kuja kumtakia rehma na amani, Mungu amlaze roho ya mama yake mahali pema peponi. Ili kaburi lilikuwa limetengenezwa katika mfumo wa namna ya barafu ambazo haziganduki. Kwa hiyo mwili wa huyu mama ulikuwa umekaa pale kama umehifadhiwaga ndani ya kitu kama jeneza fulani la barafu tupu.
你千杯一日，
Anaambia mama, mara zote umekuwa ukinitizama na mpaka mwisho wako ulipofika ulikuwa ukinihusia sana juu ya hii dunia.
求全。儿臣答应你，
Na mimi nakuahidi
我绝对不会如此。
siwezi kuwa vile ambavyo hutaki.
愿肆意一生，
Nitaishi maisha ya free kabisa kwenye maisha yangu na wala sintampa mtu nafasi ya kuniangusha vile ninavyotaka mimi.
和人辜负。
Anakumbuka kama kuna siku damu iliruka. Kifo cha huyu mama hatukubahatika kukiona kilikuwaje, lakini bwana mdogo alikuwa ana umri mdogo, alimkuta baba yake amemuinamia mama yake kama vile anamnyonga. Chali akaita mama. Kwani kifo cha mama yake na Lee kilikuwaje? Lakini mheshimiwa mfalme ndo anakuja. Na ukumbuke siku zote huyu bwana mdogo hamuogopagi huyu baba yake ambaye ndio mfalme wa nchi. Shughuli ni pevu baba. Mfalme naye alifika pale. Mwili wa huyu mama kama unaonekana kwa ndani.
儿，
Anamuita Yuni, mke wangu Yuni.
看，
Nimekuja kukuona, niko hapa.
不想见到你，
Ambaye mamangu hataki kuona wala hataki kuonwa na wewe, maana wewe ndio sababu ya kifo chake.
是你害死的，
Kwa hiyo tafadhali ondoka.
在朕的酒里
Hasa mbona unaongea na mimi namna hiyo aisee?
才害了云儿。
Asema sawa, mimi nimekuumiza.
招惹来的。难道
Asema umekuja hapa kwa sababu ya mambo yako binafsi.
为了至高无上，
Wewe ulifanya haya kwa ajili ya kupata nguvu, ndio maana ukasababisha kifo cha mama yangu.
他人三宫六院？
Ulimuoa yeye ili kumtesa, umfanye mateka, umtese katika dunia hii.
朕也是生，
Sasa ulishafanya. Mbona sikiliza, sikuwa na chaguo wewe mtoto wewe.
都是为了
Ilinibidi kufanya hayo, sikuwa na chaguo.
一族的千秋大业。
Kuna sababu zinazoonesha sababu kwamba Mheshimiwa Crown Prince, wanamuita nani? Prince Lee anajua kwamba mama yake sababu ya kifo chake ni huyu baba yake ambaye ndio mfalme aliyoko madarakani. Lakini mfalme naye anajibu kwamba sababu ya kifo cha mama yako sio sababu ni mimi, sababu ni kwamba ni nchi yenyewe. Kwa hiyo usinilaumu mimi. Hebu tuangalie sehemu ya 12 tuweze kupata majibu.
西风让为你而变匆匆的花季，